Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na leo ni siku moja amazing sana, tumekutana na brother hapa kama unavyomuona hapa. Ni mtu mmoja wa kishua ambaye anatupiaga vitu vikali vikali, anajiita ni stylish. Ni mtu ambaye waga anatupia vitu vikali kila siku. Labda pengine unaweza kuwa na maswali kujiuliza jina lake ni nani, utakwenda kufahamu jina lake na ni kazi gani ambayo anaifanya hapa kwetu. Ni mtu mmoja ambaye ukimwona ni mtu amazing sana, mtu ambaye amejipata, ni handsome. Inakuwaje brother? Uko poa?
Safi kama kawa. Niko poa.
Labda kwa jina vile tukufahamu kwa jina gani?
Yaani kwa jina ambalo nafahamika kambi nzima, Drama Boy Bisho.
Eh bwana, umekuwa mtu mmoja wa kishua sana. Nikiangalia vitu ambavyo vimetupia hapo ni vitu vya kikali sana. Nikianzia chini huku kiatu umetoa shilingi ngapi sokoni tu?
Ah, bei ya kawaida tu mdogo wangu, ukiangalia hapa ni kiatu 65,000,
65,000, sijui suruali hiyo hapo 45,000.
suruali 45,000 hii.
Tukicheki huku kwenye masikio kuna vitu vitu hapo, labda vimetoka sokoni shilingi ngapi?
Kawaida sana, 5,000 hivi.
5,000. Eh bwana, ni vitu gani ambavyo wago unapendelea sana kwa hapa kwetu?
Kwa hapa kwenu mimi napendelea madem tu.
Mademu tu. Na ni mademu aina gani ambao wago unawapenda hapa kwetu?
Yeah, madem. Yaani demu ambaye ana nyash, yaani nikisema kitu nyash, bana nikano ni kuangalia hapa. Yeah.
Hivi wago unakaa na demu kitu cha tuseme kitu cha miezi mingapi kwenye mahusiano?
Yaani akinivutia, nikiona huyu ni mzuri, hata mwaka nakaa naye.
Ukiwa na demu ni kitu gani ambacho wago upendi, ni hali gani ambazo wago zipendi kwa demu wako awe nazo?
Yaani demu wangu mimi sitakagi demu wangu wewe ni mtu wa masherehe nini kwenda mimi mwenyewe napenda sherehe.
Yeah.
Sasa haiwezekani na demu wangu mimi apende sherehe. Yaani kitu kama na hicho, yani nakuwa namgombeza sana, sipendi vitu kama na hicho.
Kwa sababu gani wago unapenda demu wako awe mtu wa masherehe?
Yaani sipendagi wewe mtu wa masherehe, yani twende huku twende huku, sipendagi.
Labda ni kitu gani waga upende akifika kule kwenye sherehe waga kinaweza kikamkuta?
Mimi mwenyewe kwenye sherehe naenda. Yaani mimi mwenyewe ni muuni kwanza. Sasa mimi sipendagi ule uuni ambao mimi nafanya, yani nafanyaga kwenye mademu wa wenzangu. Kwa nini nifanyie?
Labda ungewaelewesha watu hapa ni kazi zipi waga unapendelea sana kufanya hapa kwetu?
Ah, mimi sinaga kazi, yani napigaga picha.
Yeah.
Napigaga picha nikiwa nimeshiba, nikiona nimeshiba ngoja niende nipige picha moja tu.
Nikapiga picha moja tu.
Kama hivyo.
Tuseme wewe ni stylish. Labda kazi yako hii ya kupiga vitu vikali vikali umeanza toka lini brother?
Ah, siku hizi tu tunajua mambo, yani mtu akijipata kidogo lazima uvae.
Labda ungetuambia siri ya mafanikio ikoje?
Ah, mimi yani sina siri ya mafanikio yoyote ile. Ni hivyo tu, mtu akijipata 50,000 anafikiria sina mke, ngoja niende nivae tu.
Labda ni best wako yupi waga unampenda sana ukiwa naye karibu waga mnabonga sana mnapiga stories za nyingi sana
Yaani mimi sinaga wale mabesti, yani nikikaa naye, yani nikikaa na besti, ujue ni besti ambayo nafikiria yani napiga naye story za kuhusu hela tu.
kuhusu hela.
Yeah.
Eh bana, inakuwa ni kitu cha kikali sana. Labda kwa hapa kwetu ukiangalia maeneo hapa kwetu, ni vitu gani waga unapendelea sana kufuatilia sana nini?
Yaani mimi vitu ambavyo nafuatiliaga hapa kwetu yani ni masuala ya mpira mpira, nini. Yaani mpira zaidi sana ndo nafuatiliaga.
Tuseme hapa tuko kwenye mechi ambayo inakutanisha timu mbili, Bilombe na Young Boys. Labda pengine uko shabiki wa timu gani hapa?
Yeah, mimi ni damu damu Bilombe.
Bilombe.
Sio hata nimevaa ile hii hapa jezi yao imeenda.
Nikiangalia Bilombe imepigwa goli moja hapo.
Mimi najua muda ni muda tu tutasawazisha.
Mtasawazisha. Eh bana, inakuwa ni kitu cha kishua sana na wanazidi tunaona kwa mechi imekuwa ni mechi kali sana brother. Labda ungekuwa na neno moja kwa TV yetu hapa.
Sana. Ah, mimi sitaongea sana, mimi nawapenda wote wanaonitazama na ndio kutufuatilia Mbavu TV.
Mbavu TV.
Mbavu TV nawapenda nyote. I love you.
You love so much. Eh bana, fanya kusubscribe, like, comment ile kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Kama naona leo nimekutana na mtu mmoja amazing sana, ni mtu akishua bana. Ukimwachia demu wako kitu cha saa mbili tu anakuwa amepita naye. Eh bana, inakuwa ni kitu cha hatari sana. Fanya kusubscribe, like, comment ile kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Brother, ni mchezaji upi wa Bilombe wako unampendelea sana?
Mchezaji wa Bilombe. Ya, mchezaji ambaye napendeleaga Bilombe Rika.
Tukitoa Rika, tutajia wengine watatu.
Wengine watatu. Kuna Sadi. Kuna mimi sitamtaja kipa maana sema wachezaji wengine nishawasahau sahau, yani si unajua nilikuwepo huko nishasahau vitu vingi. Yaani mimi namkumbuka nani Rika na Sadi. Yeah, ndio nao kumbuka.
Nyuma na kuweka hereni kwenye masikio ni vitu vingine vipi wago unapenda kuweka kwenye sikio?
Yaani nikishindwa kuweka hivi hapa, hakuna kingine ambacho nitaweka kwenye masikio.
Ukiwepo kwenye simu ni vitu gani ambavyo wago unapenda kufuatilia sana?
Yaani mimi nafuatiliaga stylish.
Stylish.
Ndio yani ndio kazi yangu. Yaani wale wavaaji vaaji. Utanikuta nipo Instagram nilikuwa nawafuatilia tu.
Yaani ukituambia wale ambao wago unapenda sana kuwaangalia sana mtandaoni.
Yeah.
Tutajie majina ya watu.
Ah, daddy. Sasa ukawajua hata nikiwataja hapa watawajua.
Taja tu kwa maana video naangalia na watu wengi hapa.
Unasikia? Kuna msanii anaitwa Boy Spice. Ndio watu wangu wanafuatiliaga sana, maana ni wavaaji. Yeah.
Hivi kwenye maisha yako wago unapendelea uje kuwa mtu gani hapa?
Ah. Ni mipango ya Mungu sasa, maana mimi napendelea nije kuwa mtu mkubwa.
Mtu mkubwa.
Tuseme kwa mfano umepata mke, mtoto wako wa kwanza unaweza kumpa jina gani vile?
Yaani sio hata mtoto wa kwanza, yani na mtoto sasa hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Happy wa kike.
Kwa nini Happy?
Si furaha.
Furaha. Kwa nini ulipenda kumuita mtoto wako Happy?
Yeah. Ui.
Furaha yani.
Yaani mimi sitaki mtoto wangu iwe ni majungu, ndio maana nikampatia jina la Happy.
Eh bana, fanya kusubscribe, like, comment ili kuweza kupata video janja kama na hivi hapa. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Kudru Makamera, alikuwepo GR Brand. Tumeishia hapa kwa leo.